Impeachment ya Sakaja. Kwa nini Sakaja aende nyumbani? Inafaa hii kitu tuangalie kwa makini. Hawa watu wote ni wakora, hakuna mtu mzuri hapo. MCS pia wanataka Sakaja aende nyumbani juu au pia wakuli, na Sakaja pia anakula Nairobi mtu mmoja wakiwa na Mosiria, anakuwa Nairobi peke yake. Wacha ukiongea baba anamtetea tunafinya kidogo, lakini Sakaja huwezi kuwa Nairobi peke yako na Mosiria watu wawili, hapana. Nairobi ni kubwa, Sakaja. Juzi tu ukadanganya vijana utapea pikipiki au kutoa watu wa kazi mtaani wajalipwa. Huwezi kuwa Nairobi peke yako Sakaja bwana. Nairobi ni kubwa. Uliza Sonko alikula peke yake nyumbani. Kidero alikula peke yake nyumbani. Kwa saa hii huko juu ya Raila amesema MCS baada amekuacha kidogo, na baba amesema amekupea 31 days. Kama kuna mabadiliko, kama utakula peke yako Nairobi, sasa itabidi uende hapo, sasa itabidi uende nyumbani. Mr. Speaker, leo nimeona kitu kingine yenye sijaiona huko Lodwar. Polisi ameona msichana ni kama ameona Yesu. Mr. Speaker, polisi ameona msichana venye alikuwa amebeba. Polisi wote wakasema hata mimi nipe, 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 nipe. Kitu aibu. Mapolisi leo mumeangusha mapolisi wenzenu. Ni kitu aibu. Polisi anaona msichana, yani polisi wanapanga line ya matako. Polisi hapana. Kama polisi ndio wanafanya hivyo. Na sasa raia, polisi wako na tema mingi. Hapana. Polisi leo mmetuangusha. Hadi polisi amebeba mpaka bunduki. Msichana anamtingizia hivi. Wamepanga line. Ati niwachie. Hata mimi niwachie. Inafaa wale polisi kwanza wapelekwe nyumbani. Na polisi waoe. William Samoei Ruto ambia mapolisi waoe. Na baadaye si wanaume tunakuwa na kazi ngumu sana kushinda kila mtu. Ukisikia bibi yake akikufa ama yani wewe ukikufa itasemekana ati bibi yako ni ya jane, si ndio? Yesu ni ya jane. Ni yatima. Hiyo ni yatima ni
Mjane.
Hiyo ni ya jane, si ndio?
Mjane.
Ni ya jane, si ndio?
Mjane.
Na ni mjane, si ndio?
Omera Kiswahili kwe.
Hiyo ni mjane. Mjane.
Ne.
Na sasa hiyo ni sawa. Mjane mama amebaki
Mjane.
watoto yatima. Na sasa je, mwanaume ni mwanaume mjane? Na mbona wao hawasaidiwi? Mbona hawasaidiwi? Mama ni mjane, bwana yake alifanya ni alikufa. Bwana sasa bwana ni baba mjane yenye bibi yake alikufa.
Baba mjane
Mbona hawasaidiwi? Nao ni wengi zaidi. Alisi wanaume tuliambia tutakula kwa jasho. Hapana, sheria ikate mbele na ikate nyuma. Na mimi pia hiyo hata mimi nitapeleka. Nitapeleka kwa Senate.
Peleka.
Mama ajane na baba ya na mama Na baba.
Na baba yatima.
Baadaye hiki inafaa tuangalie sana baadaye. Juu sisi wanaume baadaye tumebagiwa sana. Tumebagiwa.
Eyawa.
Tumebagwa.
Kiswahili hawa.
Tumebaguliwa. Sisi wanaume tumebaguliwa sana. Hatuna chetu.
Kaa vizuri nisonge.
Haki ya wamama, haki ya watoto, haki ya wazee.
Akia.
Wapi haki ya kijana? Hakuna. Sikwe upigwe jela. Ndio tunasema saa hii William Samoei Ruto anadili hizo vitu ndogo ndogo na amekubali kufanya kazi mpaka 2032. Ndio narudia, na vijana wamekubali. Na hakuna Gen Z saa hii, tumeongea na Gen Z na Gen Z wamekubali watapigia William Samoei Ruto. Wale majenzi wadogo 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 wenye walikuwa wanatusumbua, juzi tuliwapea pikipiki State House wakanyamaza, wengine tukawafinya finya kidogo. So sasa hii iko sawa na kila mtu kwa serikali ya two term na agenda ni moja, ni Ruto anafanya mpaka 2032.
Eyawa.
Hiyo ndio logo na ndio brand, na mupost na muweke kila mahali na muende muweke huko Mount Kenya. Yesu Kristo William Samoei Ruto yenye walimpigia kura wakimpenda, anaenda wapi? Amechange Kenya saa hii, kila mtu ni mjanja Kenya.
Eyawa.
Baba mnadharau William Ruto amesaidia Wakenya sana. Wakenya walikuwa wamelala. Bwana saa hii, bwana Kenya mzima, dunia mzima, Wakenya ndio wako na akili kushinda hizo dunia yote.
Eyawa.
Juu ya William Samoei Ruto. Ruto akisema chapo moja within 5 seconds Mkenya ametengeneza chapati 10 million. Yaani wamesoma kushinda vitu wamesoma. Wamesoma sana. Hakuna Masai pole. Juu ya William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto ameweka sports ikakuwa kitu ya maana. Mimi sasa juzi niliuliza mtoto wangu, chagua kitu moja, usome ama ucheze ball. Nikachukua kalamu na kitabu, nikaambia swali tatu, nikamaliza, ukilose mbili na utake moja unaenda kwa ball. Juu uwezi kuwa ng'ombe na ufunze ng'ombe, ataenda tafute 1 million mapema.
Eyawa.
So angalia mtoto yako, ukiona mtoto yako anajua kucheza ball mapema, peleke mazoezi, atakula 1 million.
Eyawa. Ndio.
So on Friday this week, tukutane Kasarani, game ya Harambee Stars versus Gambia, na kila kitu Ruto ameweka sawa, Kenya iko sawa. Juu ile wakati tu kwa tunajua mambo ya ball, pesa yote Uhuru alikuwa anachukua anajenga nao huko Mount Kenya. Mimi juzi ndio nimejua kumbe CHAN ilikuwa. Nani alikuwa anajua CHAN? Hakuna. Pesa yote ilikuwa inachukuliwa inakuliwa. Hadi anasema Ruto ni mwizi. Hapana. Ruto sio mwizi. Hao ndio waizi. Mbona ile wakati mwingine Ruto alikuwa Yesu, sasa Ruto ni mwizi. Hao ndio waizi, sio Ruto. Anarudia. Na kwa bahati mbaya, Ruto win na lose, tutaki kujua. 27 tuko serikali sisi. Ruto win na lose, tutaki kujua sisi. Bora tu sisi tuko serikali, njia yoyote gani hatutaki kujua. Bora tu tuko serikali. Bora tu tuko. Njia yoyote gani, wewe usijali. Wewe bora tu ikifika 2027 utuone. Tuko kwa serikali, bora nani nani, we don't care. Bora tuko 2027 kwa serikali, kwa serikali.
Upige usipige, tukutane 2027. Juu kila kitu iko sawa. State House tumeenda na walikuja wengi, saa 10 walikuwa naingia. Nani? Njoroge. Weka ID. Ingia ndani, kaa huko. Nani? Njoroge. ID. Mbele. Ati wewe ni nani? Kamau. Mbele, wewe nani? Otieno. Kaa hapa. Tulikuwa tumepanga State House. Hatukwenda hivi hivi. Kwani sisi ni wajinga? Walikaa huko. Mawe. Wajaluo wote waliingia na mabaga. Wanadhani ati mtu hakuna kila, kumbe tuko rada. Juu tunangoja State House. Saa hii usiku hatulali. Mpaka Ruto alale ndio tunalala.
Yes.
Tunalinda Ruto. Yesu Kristo mwenye walimpenda sana wakimpigia kura. Yesu. Tukenda tene huyu. Huyu nabii, huyu nabii bishop huyu. Na hakuna president anapenda Yesu kama William Samoei Ruto.
Number one.
Hakuna. Ruto anajua uingie kwa Joshua, Mariko, Anderiku zote. Ruto anajua. Na Ruto bwana huyu jamani, kwa akili moja hapa, jamani mtu sharp.
Smart.
Hata sasa hivi mwambie Ruto toka hapa. Enda 17. Atasoma kutoka hapa. Amesoma zote, amemark kwa akili. Atasema ametoka hapa ameenda wapi wapi wapi. Mpaka sasa yule ananiambia ati Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, mwingine ametoka hapa sijui Wajackoyah, Eugene.
Tingiza miti.
Nani tena amebaki? Matiang'i. Badhe Matiang'i. Ule jamaa hawezi kuwa president ya Kenya.
Yawa.
Ati jana jamaa akaa kwa kanisa, yani venye aliingia alilala mpaka kanisa ikaisha.
Misa ikaisha watu wakatoka.
Ati sasa hiyo akili ndio Gen Z wanataka kuleta ilinde Kenya. Naambia free wa Kenya. Hii Kenya mwenye anaweza deal na akili ya Mkenya ni William Samoei Ruto peke yake. Hata saa hizi Raila Odinga hawezi.
Yawa.
Hawezi. Mwenye anaweza deal kichwa yake saa hii, hata Gachagua hawezi, ni Ruto peke yake.
Ni kweli.
Ruto ndiye anaweza saa hii. Bwana, saa hii wa Kenya dangerous. Ni mbaya. Wa Kenya.
Unaweka kwa gunia.
Mkenya.
Unaweka kama nyama kwa gunia.
Bila bwana ati Ruto ameenda nyumbani. Bwana, tunaweza teseka. Mimi nitahama tu. Ati Ruto amelose. Nitatoka, nitahama. Na niende mahali popote penye nitatua, munikaribishe. Ama nijiuze.
Yawa.
Nihame. Ati Ruto ameenda nyumbani. Bwana, hii akili hii, hii akili hii, hii akili hii, hii ilienda State House ikakula mpaka mchele hii. Ati sasa Ruto yuko, mmeleta president. Ati ni Kalonzo. Hiyo wataingia State House na walale.
Yawa.
Naambia ukweli bwana. Hii Kalonzo hii. Hii Rigathi Gachagua. Ati Matiang'i. Hii akili dina Gen Z ati sasa hao ni president. Muwezi nyinyi, muwezi. Kalonzo sio tafadhali. Ingia kwa serikali. Tukupange ama Esther Passaris aende nyumbani. Kwa women rep ya Nairobi.
Yawa.
Tu. Kaa nyumbani. Matiang'i, wewe na una kitu yoyote, wewe huko tu.
Yawa.
Juu ulikuwa kwa serikali. Bwana, Matiang'i alikuwa kwa serikali. Alifanya nini? Hakuna, alipaka basi rangi. Hiyo ni maendeleo.
Kuangusha mtihani.
Wakati wa Kisii wote walikuwa wanapata A, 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 A. Hiyo ndio kazi. Sasa hii akili ndio itoe Ruto iende nyumbani. Haiwezekani, na hiyo ni ndoto. Na nimemwambia free. Ruto hajaanza siasa bado, hajaanza bado. Hajaanza kuvaa zile zake. Kaunda. Hadi sasa amevaa gwanda. Ruto anakuja Soweto kukampeni. Ati umekaa mbele. Ati one term.
Utaona moto. Utaona moto. Mutaona moto. So ya sasa bado bora tu William Samoei Ruto simame na vijana, watu wapate kazi. Juu usiblame Ruto, kama uko hapo usiblame Ruto, blame familia yako.
Yawa.
Usiblame William Samoei Ruto. Juu saa zingine kwa familia yako wewe peke yako ndio unateseka na wote wako na kazi. MP sio familia yako, hakujui.
Yawa.
Huyu ndugu yake inafaa kupea kazi, akupei. Kama ndugu yako akupei kazi na huyu si relative yako, anakupea. Which means vitina zinaanza kwa nyumba yenu, kwenye penye, kwa nyumba yako na mama yako. Vitina. Ati nani Omosh? Siwezi mpea kazi. Ndiye anisinde. Simpei.
Yawa.
Vitina mingi. Na sasa hii wanaume ndio wako na vitina kushinda wanawake. Unapata mwanaume mwenye amemea ndefu, amekaa chini,
Fitina.
anaongea msene na wamama. Enda mjengo, enda kazi nani?
Yes.
Mimi saa zingine una deal mimi almost saa zingine maisha yangu imenishinda. Sasa bwana, maisha yangu imenishinda.
Yawa.
Na kama wana kuna akili kushinda yangu, sawa, nimekubali, chukua akili yangu nipe yako, ufanye nayo. Yenye pia. Hata wewe mtu ateseke tu ndiye akufurahishe. Hapana. Nikiteseka nilikuwa kwetu peke yangu na mama yangu na baba yangu. Haukuwa unanijua, sikujui.
Yawa.
Na wewe unasema ati napata pesa mingi. Kwa hizo zangu mingi, wewe umenipea ngapi? Nimepata sijakataa, umenipea ngapi? Nakula na mdomo yangu, hii ndio nakula nayo. Ukitaka niongee kitu mzuri, ingia kwa tumbo yangu, ukuje ujiongelelee. Amiso, Sakaja. Sakaja. Ukipromise watu vitu, wape. Hiyo tu nimekuacha nayo.
Hapa Jacaranda lete.
Sakaja. Mapikipiki yenye ulisema utaletea vijana.
Alete.
Ulete. Ama hata sisi wachana MCAs, sisi ndio wabaya.
Yawa.
Sakaja, wachana MCAs. Sisi ndio dangerous. MCAs ni wachache. Na unajua sisi pia ni tabii pia nitapeleka juu MCAs pia hawezi peleka nyumbani, si ndio? Ama wana na chief ama wanatolewa na nani?
MCAs pia wakuwe impeached. Na sisi wana bunge la wananchi.
Ma MCAs ni masangwenya pia.
So tunataka pia maendeleo ya MCA, tunataka maendeleo.
Ma MCAs.
MCA, MCAs, tunataka maendeleo yenu pia nyinyi. Ndio mfanye nini, mpande juu. Nataka uwatie.